Oh, mwanangu jana msuka mkeka.
Ehe, imekuwaje?
Oh. Yaani nusu milioni 50 mwanangu.
Eh, umetoboa.
Ah, nimechania timu moja tu mwanangu nimechania.
Ai,
Ah, shega mwanangu.
kama kawaida.
Fresh.
Jamaa moja hapo.
Fresh mwanangu.
Bibi, mbona furaha hiyo tena?
Furaha lazima iwepo, maana hapa nimekuja na majambo mawili niwaambieni. Kwanza mwanangu, shika shika hela hapa,
Wa, sio kawaida yake mtoto leo.
tunza sasa mfukoni.
Kweli mama.
Sasa sikiliza niwaambieni kwanza. Unajua jana nimekutana na Mama P.
Eh.
I say, kaniambia mchumba anakuja kesho kutwa.
Wa yule yule.
Eh, mchumba yule yule, kwani wewe humjui P?
Bibi, kwani ule demu siku zote mwanangu alikuwepo wapi? Mungu asimuone.
Alikuwa shamba huko anamkondesha kondesha mchumba mwenyewe.
Da, wa mwanangu, wa bora arudi mwanangu. Mimi navyoona bora arudi tu. Yaani huko mwanangu anamkondesha bure tu mtoto wa watu. Bora arudi mwanangu. Mwanangu.
Kwani mwanangu ulikuwa na malengo naye kweli ya kumuoa au ndo namna gani vipi?
Nia wapi mwanangu? Mimi nataka tu niende nikatoe barua pale hivi ili niwe na uhuru wa kuishi naye. Mtoto mwenyewe kwanza ana mtumbo mkubwa kama pipa. Mimi mwenyewe nashindwa kujilisha. Sembuse niende nikaishi naye sasa, ndo itakuwa majanga juu ya majanga mwanangu. Miguu kama baskeli ya mkulima mwanangu, anatunzia pipa tumboni. Mimi mwenyewe yani hapo wenyewe kupata hiyo hela nimefanya shughuli. Oya, nimepiga.
Kumbe mwanangu msela sio mtu mwanangu. Kumbe siku zote zile pilika pilika nini mama mkwe na bembeleza bembeleza, mama anataka kubonga tu mara moja usepe zako au.
Wewe acha.
Da.
Ila mimi simpendi wala cha nini, mtoto mwenyewe mbaya, tumbo kama nanili kama pipa, miguu kama baskeli ya mkulima mwanangu, niishi naye kama mwezi nini, tunaelewa.
Oh, mwanangu.
Wa.
Ushanishinda chikiji.
Shikamoo.
Aha, niambie.
Safi za huko.
Ah, fresh, Mungu anasaidia rafiki yangu.
Ah, jua kali tu yani.
Eh, jua linawaka, hebu kunywa maji kwanza.
Ntilia maji nimekula nini saizi? Ah,
Niambie.
hivyo ile mada aliyoleta mtoto wiki ile wewe umeichukuliaje mpaka hivi sasa?
Mke wangu, wewe unaona mpaka umekuja hapa tayari kuna vitu umeshajipanga kuja kuniambia. Kwa hiyo usizunguke sana, wewe njoo tu kwenye pointi.
Mimi sina hata cha kwenda kwenye pointi wala kuzunguka zunguka. Mimi ninachokuuliza kuhusu ile mada aliyoleta Sheila, kwa sababu Sheila sio mtoto mdogo. Unalifikiriaje hili swala mpaka leo mume wangu? Kwa nini unalipuuzia hili swala?
Mke wangu, kuna vitu vingine kwanza mtoto atakavyokwambia usivichukulie tu ile haraka haraka na kuanza kuvifanyia kazi. Fanyia uchunguzi kwanza ili uweze kujua, je, ni kweli? Mfano kama wewe amekuwa adui, basi ni lazima kwanza ukae karibu naye ili uweze kumjua mbinu zake. Au mwenzangu ushalifanyia uchunguzi ili swala? Wewe niachie mimi, nitakaa tulifanyia uchunguzi ili tujue.
Baba na mama. Leo wakati natoka ndani niende kumwaga uchafu, nimemwona shangazi ametoka kwa mganga. Akawavuta wanaye wakaenda huko nyuma kuongea. Wanaongea swala lile lile, na sasa hivi wamesema wanaanza na wewe kwa sababu wewe nyota yako kali, sijui mizimu mikali. Alafu ndo atafuatia na baba. Kisha ujumbe.
Hivi Sheila mwanangu, mada hizo kila siku uzisikiege wewe tu na sio sisi.
Asa baba, mimi sina nawasikia na ninaona. Asa baba, unafikiri mimi naweza kuja hapa nikakuongopea?
Sio matukio anayoona Eba Sheila kila siku. Huyu sio mtoto mdogo, ili tukio la pili mtoto analileta. Wewe unalichukuliaje? Mbona unapuuzia hivyo?
Mke wangu, kuna wakati unapopokea taarifa basi jitahidi kuwa na subira. Sheila mwanangu, mimi nimekuelewa.
Nenda kaendelee na shughuli zako.
Sasa baba, fanyia kazi, mamangu mimi bado nampenda.
Sawa, nimeshakuelewa mwanangu wewe.
Huyu anacha kuelewa wala nini? Huyu anachotaka kukifanya kwa vile wewe unaliongeza na labda dada yake unamuonea. Kwa hiyo kwa vile amesema nataka niuawe mimi, mwache mimi waniue, yeye aishi anavyotaka yeye na hao ndugu zake.
Mama Sheila, usivuke mipaka. Naona sasa huko unakokwenda sio. Sheila, nenda.
Sawa, lakini baba
Tena beba na wewe nenda nalo. Nenda nalo. Nisikilize nikwambie mama Sheila. Mimi sio kama mtoto mdogo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji ufahamu. Ili uweze kumjua adui yako, kaa naye jirani kwanza. Sio swala tu ya kukurupuka kurupuka kiasi hiki.
Sasa wewe Bashela una jirani yako kae na jirani. Ukitoka asubuhi unaenda mihangaikoni, mimi ndo unaniacha nao. Wanakopanga hayo mambo wewe unawaona, unawajua. Saa ngapi mtoto anayasikia anakuja kukuletea hivyo, leo itakuwa swali hili la uongo. Aya, unataka kukaa na jirani gani? Ametoka shamba amekuja hapa ndo jirani yako, utajuaje?
Subiri sasa nikwambie kitu. Kuna mambo ambayo tayari mimi nishayaseti na nishaanza kulichunguza hili swala pamoja, wewe ujue tu. Iko hivi, kuna kitu ambacho nitakwambia, naomba utakifanyia kazi na hili swala tutalimaliza. Umeelewa? Naomba kaa utulie. Mimi mtu mzima naelewa. Sawa?
Haya, kwa vile naanzwa mimi haina shida.
Nishakwambia kuna kitu nitakwambia.
Eh, safi. Kuhusu ile issue. Eh. Eh. Ndiyo. Ah. Ni siku 3. Sawa. Eh, nimekuelewa. Eh. Sawa, na nitarekebisha hivyo. Sawa. Ni siku 3. Sawa. Haya.
Kweli mazingira ni mazuri. Muda mrefu.
Mume wangu ya majani ya suri kwa natakaga haya.
Majani gani?
Haya hapa majani hayo kuna.
Ah, mimi hata kimeli kwa mganga bwana.
Ya kumfinyaga mtu akiumwa kama mikono nini, si ndio hayo jamani, eti mama?
Ndio hayo hayo.
Haya mambo ya mila haya. Mambo ya mila ndio pekee. Sasa mimi nadhani twendeni kwenye mada kwanza. Moja kwa
Mada kubwa bi mkubwa jinsi ilivyo hapa hivi mpaka umeona tupo hapa. Nadhani mwenzangu alisha kukufuata na kukueleza masuala mengi tu ya nyumbani.
Ndio. Yote alinieleza.
Issue iko hivi, kweli hiyo michezo ipo nyumbani ambayo dadangu mimi ndo anaifanya.
Sawa.
Lakini mwenzangu sometimes alikuwa anakurupuka sana bila hata kutumia nini akili, ndio maana tulikuwa tunapishana.
Sawa kabisa.
Sijui umenielewa. Sasa iko hivi, nimekuja hapa sisi wote letu liwe hili liwe moja.
Nimeshakuelewa baba.
Nadhani umenielewa. Ehe. Kiukweli dada yangu vile vitu anavifanya na namna ya kuvifanya kwake, mimi mbinu zake tayari nimeshazijua. Sijui umenielewa vizuri, mbinu zake nishafanyaje?
Sawa sawa. Nimeshazielewa.
Nishazijua. Amekwenda kweli kwa mtaalamu, lakini asichokijua yule mtaalamu hajui kama mimi nafahamiana naye. Amenipigia mimi simu.
Sawa.
Bwana Dikolela, njoo. Bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, nikana aha. Kumbe ni kweli hichi kitu mtoto alichonieleza. Sawa. Tunafanyaje? Ni mganga sasa mimi nimempa dawa lakini ile sio dawa ya ukweli.
Sawa kabisa.
Ni vumbi tu la muogo. Ataenda atamwekea huyu bibie. Sawa. Akishamwekea, akishakunywa ataonekana kama tumbo linafanyaje?
Naam.
Linamuuma. Sawa. Alafu mimi namchukua bibi mkubwa namleta kwako.
Aha, sawa.
Sio umenielewa bibi mkubwa?
Nimeshakuelewa.
Ehe. Lakini kule nyumbani alipokupo dadangu nitampigia simu kumwambia kwamba bwana huyu mgonjwa tuliomleta huku anaumwa tumbo amefariki. Pia hawezi kufika msibani kwa sababu hapa juu unapoishi. Kwamba
Hebu kwanza mume wangu. Kwa hiyo hizo issue zote ulikuwa unazijua.
nazifahamu, na ndio maana mimi nakwambiaje kuna vitu vingine vinahitaji subira. Sio kila kitu kukurupuka. Sasa wewe unataka kuongea mpaka mtoto aelewe kwamba kuna nini kinachoendelea. Sio? Ndio maana bi mkubwa wangu unamuona kama mwenzangu alikuwa akabadilika mpaka kuja kwako.
Basi kwa kweli mimi nashukuru Kwa hilo jambo uliokuja umenieleza, nashukuru Mungu, maana mke wako alipanic sana siku ile alivyokuja nyumbani.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Lakini kama ndio hivyo baba, mimi nashukuru sana.
Ndio. Wala usijali mama.
Ehe, yani hapa babangu kama kwenda mwende salama, lakini kuna kitu kimoja. Nazi tu sasa, yani sijui nani atakayetungua jamani, maana nazi hizo zinaanguka anguka.
Kwa anda basi na wewe.
Hebu tuondokeni bwana wewe.
Sasa jamani.
Wala usijali mamangu, siku nyingine. Tupiteni sio hivi.
Haya haya.
Multimedia.